Wakati yule mtoto anatoka, mimi ni jukumu langu kumlea venye nafaa nimlee. Si mimi ni Mkristo, niko kanisani nafunzwa maagano. Namlea yule mtoto kulingana na venye nafaa nimlee na vile napenda nimlee kama ni kwa neno. Wakati nalea mtoto kwa neno akikua, hata kama atafika hapo mbele na abadilike, yule mtoto atafika, atabadilika afanye vitu zake, lakini kuna wakati akili namwambianga sijalelewa hapa, siko njia kamili, inafaa nirudi katika njia.
Sawa. Imetosha.
Nikikwambia hivyo, mimi ni mmoja wa wale ambao tumelelewa kwa wokovu. Mimi nyanyangu mamangu alikuwa wa pastors. Na nikakuja nikafika wakati wa ujana, nikakuja nikaingilia mambo ya ulimwengu.
Murunga.
Mimi hata pombe nishakunywa. Lakini unafika mahali akili inakwambia hapana, hapa mahali si ambapo wazazi walikuelekeza. Inafaa ufuate njia kamili. So vile unavyolea mtoto wako, hata akifika mbele apotee, lazima atarudi kwenye njia.
Asante. Asante.
Na nataka tu kuunga mama kanisa wangu mkono na Methali 22:6.
Mama kani.
Mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye atakapokuwa mkubwa hataondokea hiyo njia.
Na kwanza rudi nyuma, rudi verse 5. Rudi nyuma.
Njia ya waovu imejaa miiba na mitego.
Njia ya waovu imejaa miiba.
Anayetega hifadhi maisha yake, anayeepuka uhifadhi maisha yake mwenyewe.
Alafu ndio sasa anaambiwa hiyo sasa mtunze mtoto.
So huyo mtoto akikuwa mubaya, my brother, responsibility ni mimi baba ndio nilifail, si mtoto.
As simple as that.
So mwana naba shuhubi ni bidii wa mwekiza buhubi.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Asante.
Namba 2, mwalimu, unaona hiyo tumbo tu yenye imebeba lawyer ndio inabeba mwizi.
Sure.
So tuombee.
Sema tumbo. Ni kuombea tu hiyo tumbo.
Wachungaji, tuambiane tu ukweli.
Sio mikhoyere ta.
Tuambiane tu ukweli.
Hiyo
Tunaongea tu ukweli.
Ukweli ndio hii tunasoma.
Nyumba za wachungaji wenye wanajiamini.
Yes.
Hakuna mtoto mbaya.
Wako ndio kwa maana alipeana hiyo example.
Kwa nini hajarekebika? Kwa nini hajarekebika?
Sikiza.
That's why amesema,
Murunga.
Na amelelewa kwa nyumba ya mchungaji.
alianza akisema kwa hiyo nyumba ya mchungaji.
Ndio nilianzia hapo nikisema.
Unaona bado kunaweza tokea mwizi kwa hiyo nyumba ya mchungaji. Si kana kwamba baba mchungaji hakumlea vizuri, lakini
Basi.
Ni kama amemshinda sasa, ameshinda huyo mchungaji atafanya.
no.
Fanya hivi. Hii swali wacha tutamaliza nayo.
Kidogo.
Maana kuna time ya maswali.
Hivi vile ulikuwa kuwa mkubwa hivi, haujaingia mambo ya dunia ndio ukuje uokoke.
Niliingia nikiwa mdogo, nibadilisha kuwa mkubwa.
Umebadilika, ulibadilika kuwa
Lakini ingekuwa saa hii mimi mtoto, ingekuwa saa hii mimi mbaya, ningebadilika.
lakini mamako na babako, mamako na babako hawakufunza kuwa mtu mbaya.
Mimi Mungu abadiliki.
Yes.
Haya, wacha tumalizie hapo. Tutarudi. We will come back up.
Na mwalimu, Bili kwa class.
We will revisit.
Aha.
Yeah, Bili kwa class.
Beyond limits. It's about striving. Kwanza sikuwa nimemaliza Murunga, jibu lako kwanza lilikuwa pale chini. Huyu mwanamke ambaye kwamba ako beyond limit anafanya mambo kama na haya, perceived limitation, whether ni physical, mental or emotional. Sasa swali lako jibu lake limekuja hapa na ndio mstari huo ambao tumesoma pale Methali 22. Either spiritual, physical, mental. So anahitajika kufundishwa. Na huyu mwanamke ambaye ako beyond limit, it's about striving for more. This lady is achieving the impossible. Impossible moja yake ni hiyo kutunza huyu mtoto. That is why mtoto akiwa mbaya na aitwa mwendawazimu, Biblia ndio inasema ni mzigo wa mama. Wa mama.
Yes.
Ladies, are we together? Lakini mtoto yote ambaye ni mwerevu, Biblia inasema ni furaha ya baba.
Yes.
Akiwa mzigo.
Mama. That's why naongea na ladies, naongea na women, naongea na man without womb. Ni Biblia inasema hivyo. Na that's why amepeana mstari, mtunze mtoto. Na bado Mungu anajua katika njia ya huyu mtoto Murunga kuna miiba, verse 5, kuna miiba na mitego.
Mtu wa Mungu.
Lakini next anasema mfundishe.
Mtu wa Mungu.
Mimi umeniingia.
Umeona mtu akisema kama unaongea vibaya, ni Methali 10.
Oh, asante. Proverbs 10.
Hizi ni methali za Solomoni.
Solomoni ndio anasema hivi.
Mtoto mwenye hekima ni furaha ya baba yake, lakini mtoto mpumbavu ni huzuni ya mama yake.
Mtoto mwenye hekima ni furaha ya baba yake. Mtoto mpumbavu ni huzuni ya mama yake. So that's why it is good tunapokutana kama couples, kama marriage, tuambiane ukweli huu.
Yes.
Wakati nimeenda kubeba mawe ya 9 by 9, unabaki ukifanya nini?
Ukifundisha wakati ametoka shule, mimi nitakuja tu kutilia nini? Pole pole, mkazo mkazo. So
Kuna mtu anasema amebaki kumpikia. Basi pia anapika kila minute.
Inachukua yote.
Mwalimu, hiyo ni ukweli, mtoto mpumbavu hasa kwa mama, sababu ukipata ndoa nyingi zinavunjika ni wamama wanavunja ndoa.
Ondoa watoto.
No, wacha amalize, wacha amalize.
Anasema mama anaambia mtoto, bwana, kama anatoka kula yote, toka tu.
Mama mpumbavu.
Oh, asante. Umemaliza. Na sasa umenisukuma mahali naenda. Umenisukuma huyu wanaitwa mean women. Haya tusikie, uone kama uko pale. Ama quarrelsome women.
Quarrel wote wako.
Asante. Ama wicked women. Unaweza andika hiyo, itakusaidia. Wacha tuongelee kwa watu. Tumemalizana na introduction. Alafu nataka kurudi mahali huyo alikuwa nikimaliza, nikiendelea, niko sawa.
Kumbe Murunga ulikuwa unakimbia tu mambo mazuri.
Mambo yako mbele. Mean women. This man with womb.
Wacha tuone kama sauti
Proverbs 21:19.
Mtu wa Mungu na
Proverbs 21:19. Sikia wicked quarrelsome.
Afadhali kuishi jangwani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na msumbufu.
Afadhali uishi jangwani.
This is very
Inasaidia hata mwenye ako nje.
Soma neno la Mungu.
Afadhali kuishi jangwani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na msumbufu. Better to live out in a desert than with a nagging, complaining wife.
Na kala zingine zimesema afadhali nikae kwa paa kwa nyumba juu, kwa dari juu, kuliko kukaa na huyu mwanamke ndani ya nyumba mwenye ako quarrelsome. You are right, sio ninyi na tena sio bure. Nakubaliana na nyinyi. It is because ya yale mambo mtu wa Mungu alikuwa anaongelea ndio inasababisha hii. So wanaume tushanyolewa.
Hakuna love, lazima
Hakuna love, lazima I'll be coming there. I'll be coming there. Namalizia hapo.
Ongeza hii.
Haya, ongeza huu mstari.
Sikia. Sikia. Ya mtumishi.
Inasema hivi, mke mwema ni taji ya fahari kwa mumewe, amwaibishaye mumewe ni kama kidonda mifupani mwake.
Mke mwema
Kanza.
Soma tena kwa
A good wife is a husband's pride and joy, but a wife who brings shame on her husband is like a cancer in his bones.
Na kuna ingine inasema mwanamke mzuri anaamka mapema.
Ndio hiyo. Ni Proverbs.
Ananunua shamba.
Nakuja hapo. Tulia. Murunga. Murunga, najua kuuma, mimi najua kuuma. Najua kuuma, usiwe na wasiwasi.
No, no.
Hey. So it is healthy. Haya, sikia mwanamke mwingine. Eh?
Nataka nipe mpaka basi.
Okay, tupe.
31
Kuanzia 10.
Nakuja hapo. After hii ni hiyo. After hii ni hiyo. Najua kuuma. Unaona wanajua mpaka verses zao. So mi angalia wewe uko wapi? Ladies, are we together? Kuna mwanamke mwingine kaza. Na hii kanza wapendwa. Na kwanza kanza ya mfupa. Afadhali ya kidonda. Haya, mwanamke mwingine ambaye ni mean, wicked, quarrelsome, amerun from Genesis to Revelation, anaitwa Jezebel.
Oh.
Aliyekuwa mke wa nani?
Aha.
Aha. First Kings and Second Kings. Soma yote utapata huyu mwanamke. Very wicked.
Na hiyo ndio mama yao wanawake.
Na ndio mama ya hawa wenye mtu wa Mungu amesoma.
Sio ninyi, ya hawa wenye mko Mungu amesema.
Wakuvaa manywele manywele, wako disguise. Jezebel ndio mama yao.
Nyinyi mmechukua hiyo Proverbs 31 ndio mnatumianga siku hizi. A lot of men. Na ni sana hiyo Proverbs 31. Ati a good wife inafaa amke mapema, ashone nguo.
Of course.
Mnaitumia sana na wamesema nyinyi vichwa, alafu you wanna
Sasa we are the head.
Wait a minute.
Why can't you provide?
Tulia, mnakula mboga niko. Hii vitu nimetengeneza si ni vyenu? Si mungoje niwapee kidogo kidogo. Mbona hiyo mnasema iko mbele?
First of all, it is true.
Tulia. Yes.
It is true. Mwanamke unapaswa pia wewe uamke ushughulikie bwanako. Si house girl.
Sikola.
Yes.
Hata hujanipata.
And also,
Men siku hizi ni wale wenye wanajua wana not too big. They don't pay rent. They don't pay school fees. They don't buy food.
If a man does not pay rent, he's not taking his responsibility as a man in the house.
And that's why nasema
Hapa wenyewe imekulana wenyewe kwa wenyewe. Sasa nani
Ameepa, ameepa.
Olivia.
Na hiyo time,
The Bible says mwanamke ni helper.
Yes.
Si ndio?
Provider.
Now nikuulize, kati ya Roho Mtakatifu na wewe nani ako na nguvu?
Roho Mtakatifu.
So mwanamke akiwa helper kwa mwanaume nani ako na nguvu?
Nani ako na nguvu?
Sasa ukilipa school fees shida iko wapi na uko na nguvu?
Yes. That is what the Bible says.
Hata kama nitalipa school fees, hata kama nitalipa school fees, naye mwanaume pia acheze role yake kama mwanaume.
Hata kama utalipa school fees. Tushaambiwa. Tumeambiwa. Tumeambiwa ni provide, ni protect, na ni produce.
Pia akae kwa nyumba.
Hapo tuna produce.
Hapo ndio mnakosea.
Sasa ona Olivia, tunaongea tu hapo, kuna wanawake wawili. Nilianza kusema a woman beyond limit na woman of impact.
Yes.
Sasa Olivia, which woman are you talking about? Are you talking a woman of impact? Are you talking about a woman beyond limit? Alafu kuna huyu mwanamke mwenye ako nje mwenye anafanya hiyo vitu wewe unasema. We are talking about wewe ambao uko hapa.
Tuko hata hapa.
Nimesema tukitumia hii verse, amani mwenye ako pale kuna responsibilities mwanamke akishaanza kuzichukua kwa nyumba, inafaa ujiulize maswali asema.
Yes.
You can't go sleep in a house that you haven't paid. I don't say that you
Sasa na wewe wakati umekuwa ukilala hiyo nyumba.
Kama hauna, I'll pay.
Haya, wale wa pesa yangu ni yangu, yako ni yetu.
Uko sawa Olivia, mimi nakuunga mkono. You are very right. Maana Mungu alisema sio vyema Murunga akae peke yake, na akaongeza akasema nitamfanyia msaidizi. So wakati Murunga hajiwezi, hawezi, helper ana help.
Yes, kama
Yes. Yes.
Mwalimu, unajua mtu wa Mungu anafananisha mwanamke na mwanaume, ng'ombe
Asante. Wewe sitaki kula time yangu.
Na kuku.
Na kuku.
Yes.
Ng'ombe inaweza toa maziwa na inazaa kangware mzima.
Haya.
Complain. It does not complain. Ikiwa na njaa itafanya tu oh, ni maji.
Ng'ombe acomplain.
Lakini kuku ikitaka yai moja
Basi, hiyo imemaliza. Hiyo. So please, ladies, jua wewe ni kuku ama mwanamke mwingine.
Makofi.
Hawa mama complain mambo na kitanda wana complain.
Tulia. Ah, tulia. Tulia. Tunakuja huko. Tunakuja. Oh, kuna nini pole pole. Itawanyonga. Karibu sana mami. Karibu sana.
Hapo kwa kitanda ni
Tulieni, tulieni, tulieni.
hapo tuko sawa.
Mwanamke mwingine. Wewe, nilifanya kwa mwanamke mwingine ndio huyu. Lot's wife, Genesis 19.
Mke wa Lutu.
Mke wa Lutu.
A pillar of salt.
Genesis 19:26.
Tamaa ya pesa.
Luke 17:32.
Ingekuwa Ingekuwa ni sasa chumvi ziko hapa mingi sana.
Tamaa. Tamaa. Umeambiwa vizuri, msiangalie nyuma, twende tuendange kama tumeenda.
Mattress yangu niliachia.
Mattress yangu niliacha. Mboga zangu nilikuwa nimepanda nyuma ya jikoni.
Mpaka anachoma hata nguo.
Woman of impact.
Nimesahau kuvaa.
A woman beyond limit. Another woman wicked. Delilah.
Delilah.
Judges 16:4 to 21. Tuko wengi sana. Delilahs.
Wananyemeleanga wale tu.
Wananyemelea.
Haya, kama unanyemelea wale usiku, basi peana pesa
Kama
Hiyo sababu alishatuambia. It is because we are not providing as men na protection.
Kanisa does not allow you to be accused.
Exactly.
Haikuruhusu wewe mwanamke.
And if you are a woman of impact, a woman beyond limit, you will not, hautaingia box ya kulipisha kisasi.
Sijaiba, nimechukua ya baba.
Ah, hiyo ni wizi.
Ngoja upewe.
Hiyo ni wizi.
Hiyo ni wizi.
Ni wizi.
Sasa wewe utateseka.
Nakwambia.
Ungechukua gari ya kiona.
Haya, na upea mwanamke wa mwisho.
Sasa
Ako very dangerous huyu.
Huyo wa mwisho huyu ni nani?
Sikia, sikia huyu wa mwisho.
Huyu ni nani umemuona?
Potiphar's wife na Eve.
Msingiziaji.
Wanawake wenye tamaa au sio beyond limit. Anatamani mpaka mtoto Gen Z na ako na miaka 70 mpaka anabaki na jacket magoso.
Skati ni fupi kuliko miaka yake.
Skati ni fupi kuliko
miaka yake.
Bwana, please, women of impact, tusiwe kama mke wa Potiphar. Karibu sana Pastor Shikami, na ningeomba ukuje ukae hapa. Au kaa hapa na advocate wako hapa. Njoo kaa hapa.
Na wanakuambukiza kutopeleka.
Na tuli expect ukuje na mama. Tuli expect ukuje na mama.
Ah, ametoka kazi leo.
Mama ameenda kazi, okay. So please, I've been talking about mean women, quarrelsome and wicked. Listen to this, guys.
We are listening.
Men, before that, before there's something niliacha pale juu, very important. Mtu wa Mungu anaijua. Ah, iko chini. Okay. Pale Olivia, listen to this. If you are a woman of impact, a woman beyond limit, if your man can't afford your bills, please, you need to find a job.